Asanteni sana, asanteni sana, tujivunie, tunashukuru.
Sub county. Vile vile tunataka kuwa na utulivu, hatutaki kuona zile movements. Watu, siku moja ambayo itakumbukwa leo, historia itaandikwa kwamba leo tumeanzisha ule ambao mnaonekana nao hapa, naomba mdumu, yaani msiwe kuvunja utulivu ambao tuko nao. Na wale wako pale mlangoni, napenda tu viongozi wa serikali na wanasiasa peke yake. Kama wewe si mwanasiasa, huko kwa mamlaka, pale kwa mlango utapita ili waziri aweze kuingia bila bughudha, bila matatizo yoyote. Vile vile rasmi ambazo wanafanya ulinzi na usalama. Asanteni sana. Wanafanya kazi nzuri, wanatulindia mipaka yetu, wanatulindia nchi yetu, wanatulindia pia na mali yetu. Kuelekea katika ufunguzi rasmi wa kukata utepe ule, wa kukata utepe wa kuingia ama kufungua kina mama wamekuja kwa kiasi kizuri. Hii ni ishara tosha kwamba jambo hili tumeweza
Jukumu la utawala mashinani wanategemea wao. Najaribu kuwatambua mmoja baada ya mwingine, na hapo naona Mwenyekiti Ndawago, Chief Mata, najaribu kuwatambua hawa ni viongozi pamoja na wageni wetu pia yuko pale, naweza kutambulika. Vigelegele na makofi na nderemo. Haitoshi, ongeza salamieni Tarasaa ambayo imepanda ngazi rasmi nane. Tuzidi kuweka vifijo na nderemo pale, amefungua rasmi. Shangilie.
Makofi. Weka. Moja. Karibu mgeni wetu. Karibu. Vigelegele. Karibu. Karibu. Makofi.
Turuke, tucheze, tuimbe.
Makofi, makofi. Makofi tuwapigie.
Cheza, cheza, ruka.
Waziri.
Mheshimiwa Rais alikuja hapa akatupa sub-county kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu hii Tana River ni asilimia 38 mraba, ni asilimia 46 mkoa wa Pwani. Hii ni dunia waziri.
Hii ni mara 4 ya nchi ya Rwanda. Sasa ukitupa sub-district 3 4, dunia ingine inabaki. Kuna sub-location moja hapa hasa 2000 square kilometers, one sub-location. So waziri, msichoke, mtupe. Mtupe na mtupe na mtupe. Waziri, uchumi ya nchi hii sote tunajua ilikuwa wapi. Kama ni masuala ya dola kupanda, Mheshimiwa Ruto ameiteremsha akaifanya 130. Badala ya kusema asante, wanatuambia Ruto must go, go where? Unga aliipata ikiwa shilingi 200, ameiteremsha iko 90. Ruto must go, go where? Aende wapi? Waziri, wakati mmoja alikuwa kwa hii kiti, Kwindwa hapa Oda, alifanywa secretary to the cabinet. Kwindwa. Then wamekuja kutuambia Moi ni shetani, and we bought that idea. Wao wakiweko nchi hii ni nchi, kama hawako hakuna mtu atatawala. Wakenya wamechoka, hii ujanja tumejua. Waziri, maandamano haiwezi jenga nchi. Maandamano haiwezi jenga nchi. Tutasema mchana, tutasema usiku. Waziri, naenda kumaliza hapa Waldena, kuna mzee wetu mmoja ameuawa na walomuua anajulikanwa. Ni ile tu hatua hachukuliwi kwa sababu anatoka katika familia ya kitajiri. Ninaomba hatua ichukuliwe kabla yale mambo hayajakuwa mambo ya ukabila baina yetu na Wakamba. Tunataka sheria itekelezwe, hatua dhidi ya yule mtu ichukuliwe.
Waziri, niko na mambo mawili ningetaka kuyaongelea. Ni kwamba vile Mheshimiwa Wario alisema na viongozi waliotangulia, tunashukuru sana kwa sisi kupewa hizi ma sub counties na kwa president wetu Mheshimiwa Ruto kututembelea zaidi ya mara tatu na wewe kuja kututembelea mara ya pili kwa leo. Asante sana. Nilisikia press conference ya former deputy president Gachagua jana akisema ya kwamba hakuna mtu anapanga kuja kupindua serikali. And facts will stay stubborn, mheshimiwa. Wakati watu wameandamana waka overrun a whole institution called parliament, what will stop them from overrunning State House? Ukituambia ya kwamba hakuna mtu anataka kuja kupindua serikali na yale mambo yanafanyika yote yanakaa kama ambayo yanaelekea ya kwamba serikali ipinduliwe. Mimi nataka kuwaambia vitu viwili wajaribu kuzizingatia. President anachaguliwa kwa 50% plus 1 votes. Magovernors wanachaguliwa kwa first past the post. Hata sisi gavana wetu tumemchoka, amechaguliwa na 27%. Lakini kwa sababu ya demokrasia tutavumilia mpaka 2027. Tunavumilia. Tunasema tunangoja tarehe ya uchaguzi ya 2027. Hatuwezi kwenda kupiga kura kwa barabara. Nani atakuwa ana preside kujua kama Mheshimiwa Ruto ako na supporters ama hana? Ukija kutuambia ame lose base, wapi? Tana River ako nayo yote. Na safari hii kwa sababu mmeondoa mambo ya vetting, tutalete kura ya Pokomo, wa Orma, Wardei, wa Somali wote hapa na tutampigia Mheshimiwa Ruto 100 kwa 100, milioni 1 itoke pande hii. Kwa hivyo waziri, nataka upeleke ujumbe, waambie President Ruto akalie kiti kwa matako yote mawili vizuri vizuri kabisa. Na wale ambao wanasema ya kwamba ni one term, tutajua ikifika 2027 kama itakuwa ni one term ama two term, tutaonyesha sisi wenyewe. Jambo la mwisho ni kukuambia kwamba Mheshimiwa Rais amenipatia wadhifa, akanifanya chairman ya Kenya Animal Genetic Resources Center, na akatupatia amri kama idara ya kwamba hizi mifugo za Tana River, Elgeyo Marakwet, Pokot, Mandera, Wajir, Garissa ambazo faida yake kwa maziwa ni kidogo na nyama haina, President ametupatia amri tubadilishe hizo mbegu, tuweze kuwapatia mbegu ambayo italete ng'ombe iko na maziwa nyingi ya zaidi ya lita 20 na iko na nyama zaidi ya kilo 600.
Na kwa kutekeleza hiyo amri, tunaomba wananchi hawa watengeneze cooperatives, na zile cooperatives za kwanza zitakazotengenezwa, mimi naahidi ya kwamba tutawaletea mbegu 100 za kwanza free of charge muweze kuendelea. Asanteni sana.
Tana River tuko pamoja na serikali ya Ruto, wewe unafahamu vizuri sana, na serikali hii ya Ruto sisi tunaiunga mkono kwa sababu waziri, wewe unajua tulijenga pamoja hii serikali. Kwa sababu ya hii serikali, wengine wetu tulikuwa wajauri sana, nyinyi mnajua wakati ilikuwa Ruto anapigwa asiingie katika serikali hii, mimi pamoja na waziri Kipchumba Murkomen tulikuwa katika mstari wa mbele, na nyinyi mnafahamu vizuri sana. Mimi Seneta Juma Wario nilikataa kuingia ndege ya waasi ili kujenga serikali hii, na nyinyi mnafahamu vizuri sana.
Basi waziri, sisi tunashukuru sana Mwenyezi Mungu na tunashukuru rais wetu William Samoei Ruto. Ama kwa hakika serikali yake ni kweli ya bottom up, kwa sababu Tana River tuko 38,000 square kilometers, ni nusu ya Coast Region, yaani ile kaunti ingine tano ikichanganywa, Tana River ndio inachukua nusu ya Coast Region. Tumepata sub counties. Tunashukuru sana rais wetu na upelekee asante yetu na Mwenyezi Mungu ambariki. Hii sub county ya Tarasaa leo umefungua. Hapa ni mahali former head of public service wakati ya Moi, marehemu Fares Kwindwa anatoka. Fares Kwindwa huyu ndio yule alifuta Riggy G akiwa DO ameiba mahindi. Leo wewe umekuja hapa umekumbuka wale one of our heroes ambaye ametambua huyu Riggy G mapema sana kwa mbali, akatoa yeye kwa civil service kwa sababu ameiba mahindi. Si namna hiyo? Mambo ingine tumepata sub county, tunashukuru sana umefungua huduma sasa imekuja karibu na wananchi. Ile pia sub county yetu ya mbali huko 167 kilometers ile iko karibu na Galana Kulalu. Galana Kulalu iko kwa Kokane sub county. Sasa kule pia iko tayari, ukipata busy schedule yako njoo upumzike huku, weke jiwe ya misingi, ujenzi ianze mara moja, kwa sababu wale watu rais amewafurahia na amefurahi vile wako amesema wanafanana na yeye, amesema hao watu wakone, si namna hiyo?
Kwanza waziri, request niko nayo ni ile ndugu yangu amemalizia. Mimi kama mjumbe wa Bura constituency nimesema kitambo na nasema leo, mpaka wa saa hii bado sikuweza kufaidika na mambo ya administrative unit. Naomba ndugu yangu leo utangaze hapa ya kwamba Banga Madogo ambaye najua process yake imeisha, ndugu yangu uweze kuwapatia habari njema watu wangu wa Bura constituency na watu wa Madogo sub county. Ya pili, waziri, ni kwamba kuna station inaitwa Bura constituency ni 13,000 square kilometers na kuna mahali inaitwa Mbalambala na Boka ambaye iko huko chini kabisa, inapakana na Meru na ingine inapakana na Garissa County. Ndugu yangu, tunaomba kukuwe na police station mahali panaitwa Mbalambala ama Asako, na kukuwe na police station pale mahali panaitwa Boka. Ya mwisho waziri, nadhani ile kelele unaiona hapa Kenya, ukiangalia unadhani hakukuwa na rais kabla ya William Samoei Ruto, na hii ni maajabu tumeona sisi. Ukiangalia ile kelele inatokea ni kana kwamba hakukuwa na rais kabla ya William Samoei Ruto, na nashangaa wale ambao wanasema rais hana wafuasi. Mimi kama mjumbe wa Bura, mjumbe wa Garseni, mjumbe wa Galole, sote tumechaguliwa na tikiti ya Azimio, lakini kwa saa hii tumesema sisi tuko ndani ya serikali. Wangapi wananiunga mkono kwa hayo? Tana River hata sio 80%, Tana River itakuwa ni 100% na sio Tana River peke yake. Kwa hivyo support yetu unwavering support, na tunakuunga mkono kama waziri. Juzi venye umefanya Sabasaba umedeal nao vizuri, na hiyo study iendelee, tujue ile mahali ambayo shida inatokea, kwa sababu Wakenya wengi walikuwa nadhani ni shida yote ni Kenya mzima, kumbe ni mahali kidogo venye ndugu yangu amesema.
Rais amemtuma Kindiki na Kindiki ametufanyia mapenzi si mapenzi, tuna furaha furaha.
Raha si raha. Leo amemtuma Kipchumba Murkomen. Hapa Kipchumba Murkomen. Huyu sio waziri wa kawaida, huyu ni waziri wa security. Tena sio waziri wa kawaida. Huyu alikuwa kiongozi wetu katika bunge la Senate, na kila siku lazima aongee na rais kwa sababu ya mambo ya security. Rais akamtuma akaja kwetu kutusikiza just about karibu mwezi mmoja alikuwa na sisi, na leo yuko hapa. Mapenzi si mapenzi.
Juzi tunashukuru team inaongozwa na Deputy President walifanya empowerment huko Garsen. Sasa huko hawajapata, wameona wivu kidogo. Sasa wamama wamesema niambie waziri angalau wao pia wafanyiwe empowerment, upange siku yako. Si ndivyo wamama? Wapi vigelegele ya waziri? Waziri, sisi tushamaliza story. Ni two terms kuelekea, si ndio? Hebu mnionyeshe two terms kwa vigelegele ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mambo ni hivyo, nyinyi mkuje tu kutembea. Pande hii hakuna kampeni. Sisi mambo ya mwisho ni mambo ya maendeleo. Tuko na upungufu ya infrastructure nyingi, hata ofisi ya county commissioner yetu ni ile ya ukoloni, hakuna kitu. Hata leo wewe mwenyewe ulisema hii inashinda ile hata ya county commissioner. Kwa hivyo hata Mheshimiwa Saidi achange kwa CDF, tuchange change. Unajua Kenya saa hii rais amefanya budget ni ya nchi nzima. Zamani budget ya Kenya yote inaenda sehemu moja. Saa hii tumeona kuna equity, tunajengewa mabridge hapa kwetu, tunajengewa mambo ya housing program, tunajengewa mambo ya market. Kwa hivyo hii ni asante kubwa kwa rais wetu, na sisi tunamuunga mkono na yeye ashikilie Kenya hivyo. Mambo ingine saa hii maandamano ya juzi tumeona, kumbe maandamano haifanywi na Wakenya wengine. Coast mizima hakuna maandamano, Northeastern mizima hakuna maandamano, Nairobi hakuna maandamano. Kumbe tumegundua maandamano ni wale wanapangwa na kina Riggy G. Amedanganya Kalonzo pia, alimwambia wewe utakuwa presidential candidate. Wakamba walikuwa watu peaceful, ameambia wafanye maandamano. Anaenda huko Kisii anadanganya. DC ya ukoloni anakaa Kipini, mpaka hiyo nyumba yake ofisi iko. Wakati Kenya ilipata uhuru ofisi kama hamishwa Hola. Sasa tunaomba pale Kipini, hiyo sub county ya Kipini ikue. Kuna sub county kwa mheshimiwa inaitwa Madogo sub county ikue, na kule pia Galole Wenje sub county ikue, kisha hatutawadai tena. Tumefunga mambo ya sub counties. Mwenyezi Mungu akubariki. Karibu mheshimiwa.
Mimi nawashukuru sana kwa sababu ya kusimama kwa amani na kwa sababu ya ungwana yenu, nitajikaza pia kabisa kuhakikisha ile kazi na ile vitu mmeomba tutafanyia nyinyi. Kwanza najua kweli mmeomba sub counties mingi, Mwenje ingine, Wenje ingine, mmeomba ingine pale Kipini, mmeomba ingine Madogo, nimekuja Tarasaa. Sasa wacha niwaambie hii tatu ambayo kwanza as we evaluate ile ya Kipini, hii ya Tarasaa tumefungua, hii ya Madogo na ya ile ingine ya Wenje, alafu sasa tukuje baadaye hii ya nini, tutawafanyia hiyo yote. Kwani iko nini? Hata kama population iko kidogo kidogo, si mtazaa? Yeah, tutapatia nyinyi sub county mwende mzalie huko ijae ipate the qualification yenye inahitajika.